Polisi mkoani Mbeya, nyanda za juu kusini mwa Tanzania, wameanza kamata kamata ya watu katika kijiji cha Ngole kwa tuhuma za kuharibu miundombinu ya maji. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila aliamuru polisi mkoani humo wakamate wakazi wote wa kijiji hicho siku ya Jumatano Agosti 15. Wakazi wa kijiji hicho wanashutumiwa kuharibu miundombinu ya maji yenye thamani ya dola 20,000 katika kijiji jirani cha Mashei ambacho kipo katika mkoa huo huo wa Mbeya. Kijiji cha Ngola kipo katika mlima na hakijaunganishwa na huduma za maji safi na salama, hali ambayo inatajwa kuwatia hasara watu 1,600 wa kijiji hicho. Mkuu wa mkoa wa Chalamila ameiambia Sayari kuwa kijiji chote lazima kiwajibike kwa ubadhirifu huo. Leo jeshi la polisi mkoani Mbeya kupitia kwa kamanda wake Yurichi Matei limetaarifu kuwa magari yameshatumwa yakiwa na askari wa kutosha kwa ajili ya kuwakamata wananchi hao.
Jeshi la Polisi mkoani Mbeya kwa kushirikiana na askari wa kituo cha Mbalizi tunafanya msako mkali maeneo ya Ngole kwenye kijiji cha Ngole kata ya Ilungu kufuatia kundi la watu wachache ambao wamefanya kuharibu miundombinu ya maji. Zoezi hili tunalifanya kufuatia maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tarehe 15 mwezi wa 8 kwamba wahusika wote waliofanya vitendo hivi vya uharibifu watafutwe na kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Sambamba na hilo, wamefungua jalada ndani ya kituo cha Igawa na tayari askari wameondoka mjini Mbeya kwenda kwenye eneo la kata hiyo kwa ajili ya kwenda kuona uharibifu uliofanyika, lakini pia kukamata wale wote waliohusika. Tunasema swala la kuharibu miundombinu ya maji ni swala la uhujuma, ni hujuma hizi kwa